Ibwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Mwijaku vile vile na Khadija Kopa. Sasa tumetoka kuletea story kwamba bwana Mwijaku aliweza kumposti Abigail Chams, Zuchu, Mange Kimambi, Gigy Money pamoja na Masha Love na kuambia kwamba kila ambacho wanakifanya sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kina impact mbaya sana kwa baadaye, na akawaambia kwamba itakapokuja kuwaathiri maisha yao kutolewa na vitu kama hivyo, basi wasije wakaanza kulialia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mambo machafu yao waliweza kuyanika wenyewe kwa vitu vyao vya kipumbavu ambavyo wanakuwa wanavifanya visivyokuwa na kichwa wala miguu. Unaona bwana, so anawahurumia hawa ambao hawajaolewa kina Zuchu, Abigail Chams, Gigy Money, Masha Love. Mange Kimambi yeye tayari ana bwana wake huko Marekani, kwa hiyo na yeye ndo anawatukana, anawatusi, anawatolea machafu yao, kwa hiyo hana cha kupoteza. Lakini hawa mabinti wengine wanne wana cha kupoteza kwa sababu vitu kama hivyo vikianikwa kwenye mitandao ya kijamii, kuolewa inakuwa ni kazi. Kama Gigy Money mpaka kuna video mara ya uchi akiwa amelala, mara sijui nini nini imepostiwa huko kwa app na Mange Kimambi aliweza kuonesha kwenye Instagram kwamba tayari video ipo kwa app. Kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo vinaharibu future, vinaharibu maisha ya mbeleni. Unaona bwana, japo kwa sasa hivi inaweza tu ikawa normal, inaweza ikawa fresh, lakini kwa baadaye ikaja ikaharibu sana maisha yako. Ambapo Mwijaku aliweza kusema kwamba nawakumbusha tu mnavyotukanana na kuaibishana na wenyewe kwa wenyewe. Anasema kesho mkikosa wanaume wa kuwaoa msitafute mchawi wenu ni nani, pumbavu zenu wote nyinyi. Unaona bwana. Sasa Khadija Kopa akaja mchana Mwijaku kwa kumwambia kwamba we mzee wa kipwate, we mzee wa kipwate, unaona kuolewa ni dili kubwa eh? Wewe mzee wa kipwate, unaona kuolewa ni dili kubwa. Kwa watu wakaanza kwanza kumshangaa mamake Zuchu kwamba why mamake Zuchu yeye anasapoti zinaa, hasapoti mtoto wake kuolewa, anasapoti zinaa. Kwa maana yake yeye pia ameelizia mtoto wake achezewe na Diamond Platnumz asiolewe. Unaona bwana. Lakini WCB wakafurahi kwamba bwana mama yuko sahihi kwa sababu ameweza kumtetea mkwe kwamba bwana kuolewa sio dili. Unaona bwana. Sasa Mwijaku akaja, Juma Lokole akaja akasema kwamba jamani, mnajua maana ya kipwate? Hicho ni Kiswahili cha Pemba, hicho ni Kiswahili cha Zanzibar, maana yake ni shangingi. Unaona bwana kwamba Mwijaku ameitwa shangingi. Akaja akasema nyie, hakuna mtu usikia uchungu na mwanaye kama mzazi wa kike. Hata mwanao awe na makosa bado mama yake atadefend tu mwanzo mwisho. Ya Rabbi, tulindie mama zetu na wale waliotangulia mbele ya haki wawe kwenye kundi la waja wema insha Allah, amen. Akaja akasema kwamba huyu ni mama yangu kabisa dada. Baadaye wakiondoka ndio wana kwamba baadaye wakiondoka ndo wanageuka. Haya, na wewe umezidi punguza. Anasema nikiwaza alivyonitetea sasa naishiwa na nguvu kabisa. So hii hapa anasema kwamba Khadija Kopa ni kama mama yake, pale ambapo unakuwa unashambuliwa na watu anakutetea kweli kweli, lakini pale ambapo mnabaki wawili basi anakwambia punguza. So hapa kama Khadija Kopa anamwambia Zuchu kwamba olewa. Akaja akasema mama mwenye busara asingejibu, ila wamama wasiojitambua kuwa wanaheshima kama mama ndio wanajibu. Hapo huyu mama anajishushia heshima yake kwa kweli, kwa sababu kwamba kila binadamu ana mapungufu yake. So hili ana kwamba hili kwamba asona hili ana hili, anasema kwamba asona hili ana lile. Okay, na Bi Khadija Kopa huenda haya ndio mapungufu yake. Hata hao wamama unaosema wana busara stili na wao wana mapungufu yao. Usijitie Mungu mtu kuhukumu mama wa wenzako. Anasema kwamba hata wako pia hajakamilika na mapungufu yake. Yakaja akasema huyo mama naye, kwa hiyo anataka mwanaye aendelee kufata nyendo zake kutwa kuolewa, au sio? Huyu akaja akasema kwamba kikubwa amani ya moyo, unaweza ukalazimisha kuishi kwenye ndoa ambayo umechokwa. Huyu akaja akasema akili za wabongo ndoa tu hawana jingine, ili kwamba ndoa tu hawana jingine mradi kuolewa. Jamani, sijui hizi mentality zitatutoka lini. Huyu akaja akasema kwamba yeye ameolewa ndio maana amejibu kihivo.
Wangapi wamekosa wa kuwaoa kama wewe? Wewe mwingine pia akaja akasema kwamba mzazi anasifia zinaa, anasema kwamba iwe bora kwa mwanawe kuliko kuolewa halali. E Mungu tuongoze na hivi vizazi vyetu. Huyu akaja akasema kwamba msiba mkubwa sana hii. Huyu akaja akasema huyu wanaye kufanya mambo ya zinaa ndo kawaida kwake. Hata yule Omari mpaka amefariki alikuwa ni mtu tu wa kufanya mambo machafu, so kawaida kwa familia yake. Huyu akaja akasema kwamba huyu Mwijaku awe shangingi, ila mwanawe uchungu, kwamba mwanae achungu, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa Khadija Kopa na Mwijaku nani shangingi? Huyu mama naye bwana anasema kumbe memuuma, anataka kofia kwa Mwijaku. Mbona sioni kibaya alichokisema Mwijaku? Huyu akaja akasema vita ya mama Bi Khadija na Mwijaku sasa. Da, leo jamani nahangaika walai. Kila sekunde nashika simu yangu naona dalili kabisa za kuitumbukiza kwenye beseni la maji hii simu. Anasema kwamba nafua dakika 2 naacha, najikunguta maji mikononi, nashika simu nusu saa, alafu naacha, nafua tena dakika 1, naacha, anafuta maji, nashika simu dakika 40. Sasa hivi nimeagiza beseni la nguo ndani, nitamaliza kwamba sasa hivi nimeingiza beseni la nguo ndani, nitamalizia kesho. Anasema kwamba maana toka jana saa 9 jioni nimefua nguo 6 katika beseni zima. Sasa niambieni jamani, niangalie kwamba sasa niambieni niangalie Malisa au niendelee kuingia Insta. Anasema nishaulini jamani, nifanye nini? Do, haya bwana.